Moja kati ya story ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi siku za karibuni ni kuhusiana na penzi la Wema na Whozu kuwa hatarini, na watu wengi walienda mbali na kusema tayari Wema na Whozu wameshazinguana na kitu kama hicho, kwamba hawapo tena kwenye mahusiano. So kwa hivi siku za karibuni tuliona pia ukaribu wa Wema na Whozu ulikuwa hamna na hakuna hata mmoja wao aliyekuwa anamposti mwenzake, na baadaye pia Wema aliweza kufuta picha za Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hatukuona tena ile Chibaba na Chimama, na watu wengi walimiss ule muonekano wao, lakini pia maisha yao ambao walikuwa wanaishi, cause walikuwa wana inspire watu wengi sana mahusiano yao. Sasa ilidaiwa kwamba Whozu alimpiga Wema kwa siku za hivi karibuni, na ilikuwa ni siku ya birthday ya Wema ya Whozu. Of course tulitegemea Wema atapost picha akiwa na Chibaba, lakini hatukuona kitu kama hicho, na akaenda mbali Wema kwenye moja kati ya place ambayo aliifanya, alikuwa anasema kwamba tuzungumzie zaidi maisha yake na si maisha ya mtu mwingine, cause alikuwa yuko mbali na watu wengi. Inawezekana pia watu walienda kumshauri Wema waweze kurudiana na Whozu. So siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo Whozu ameamua kushare kwamba yeye na mpenzi wake huyo au Chibaba na Chimama sasa hivi wako vizuri kabisa na wanaendelea na mahusiano yao. Kwa watu wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba hawa watu hawako pamoja, sasa hivi mahusiano yao yako pamoja. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha wakibusiana yeye na mpenzi wake, lakini pia kuna video ambayo inaonekana alikuwa akiwa anafutari au anafuturu na mpenzi wake huyo, lakini pia akiwa na Petmane wa Kuache na moja kati ya watu wao wa karibu sana walikuwa wako pamoja. Pengine ndo walipokuwa wanapatanishwa ili mambo yao yaenze vizuri, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. So Wema na Whozu sasa hivi mahusiano yao tayari yako sawa. Kwa wale wote ambao walikuwa wanadhani labda pengine wamezinguana, niwaambie tu kwamba hawa watu wawili kwa sasa hivi wako vizuri kabisa. So Chibaba na Chimama mambo yameiva. Nimepita kwenye upande wa comment, nimeona watu wengi wakiwa wanasema ya kwao kuhusiana na mapenzi ya watu hawa wawili. Wa kwanza kabisa amesema TV imerudi kwa fundi, mashabiki tunaona chenga chenga tu. Yes, mwingine akacheka sana, huyu ni Aunty Ezekiel. Lakini pia nimeona Whozu amemreply Aunty Ezekiel akamwambia wewe sasa. Mwingine anamsema hii sinema nchi kuisha mpaka sanamu la posta litembee. Mwingine amesema tunashukuru Mama Samia kwa kurudisha penzi la Wema na Whozu. Sio poa yani. Mwingine ni Mocco Genius akasema Mufti Walid. Whozu akamjibu Moko akamwambia gym sasa saa 12 asubuhi. Mwingine akasema Waridi tena. Mwingine akasema safi. Motown Sanya pia aliweza kucomment na kumwambia Wambea tumeumbuka huku. Mwingine amesema kwa hiyo mnatuona sisi kama watoto wadogo. Mwingine huyu anaitwa Clara Tuesday amesema msishauri wapenzi amsikii. Mwingine akasema Gigi kimya. Mwingine akasema wo Chibaba na Chimama mashara. Yes, mwingine akaenda mbali na kusema kaa mmerudiana tena, sijui Karima Story ataandika nini jamani. Shoga yangu we njoo huku, wamekuwa wawili, wamekuwa mwili mmoja tena. Mwingine akasema bado siku moja Chama anyimwe juice tena, akaweka emoji ya kulia. Mwingine amesema mnatuchanganya sasa. Yaani anamaanisha kwamba leo anaachana, kesho anarudiana. Ndio hivyo maisha ya mahusiano ya lazima yawe hivyo. Mwingine amesema awena. Yes, mwingine akasema tuliokimbilia comment. Yes. Mwingine akasema comment comment mamen. Yaani anatamani watu waendelee kucomment. Mwingine akasema Wema analitendea haki jina lake sasa. Ila hana bahati, natamani amuoe. Yes, mwingine akasema nikafika mbinguni nimechoka sana. Mwingine amesema nimekaa pale hamfiki Christmas. Vizuri sana mmerudiana na wifi. I'm happy to you dears. Inshallah Mungu aweke pamoja Wema na Whozu. Mwingine akasema tumeumbuka. Hawa ni watu ambao wamejaribu kucomment kwenye page ya Whozu. Of course hii ni post ambayo imepostiwa ndani ya dakika 16, lakini imepata engagement nyingi sana. Watu wengi wameinteract, inapaswa zaidi ya likes 8225, lakini comment zaidi ya 781. Na ninavyokuambia ni muda wa dakika 16 tu watu wameweza kucomment kwamba hii ni attention kubwa, lakini pia wamepata watu wengi wakiongelea mahusiano yao.
Pengine wanawainspire watu wengi. So tuwaombee tu neema na baraka ili watu hao wawili waweze kudumu, Chimama na Chibaba. Niambie kwenye comment yako hapa, unamwona nani anaumbuka kuhusiana na penzi hili ambalo lilikuwa linafanya vizuri na sasa hivi linarudiana? Je, wewe huwa unashauri wa marafiki zako kuhusu mahusiano yao, au wale watu ambao wanashauri mahusiano ya watu unawaambia nini kwa siku ya leo? Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Bongopod. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok @BongoPod. Utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kusubscribe, niachie comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma.